Menyana bana banje hapa Nairobi. Naishi na watoto wangu Nairobi. Huyu Mercy, Mercy ni mtoto wangu, mtoto wa tatu. Mercy, yani mbula, sina la kusema. Sina la kusema. Mercy, nilikuwa nimeenda kazi kwa kibarua yangu. Mercy akaniambia, "Mama, kifungu iko wapi?" Nikamwambia. Mercy akatengeneza nyumba yangu vizuri. Mercy akatoka kitu kama saa 10. Nilifika kwa nyumba nikapata ametoka. Nikapiga simu. Nikauliza, "Mercy, uko wapi?" Mercy aliniambia, "Mama, nimeenda scanning. Niko hosi." Nikamwambia, "Scanning ya namna gani?" Akasema tu, "Nilikuwa nasikia uchungu nikaona wacha niende scanning." Nikamwambia, "Haya, vizuri." Akaniambia, "Mtoto wangu ako hapo, umuoshe, afanye homework." Nikamwambia, "Hiyo nitafanya." Ikifika saa 12, Mercy akanipigia simu. Akaniambia, "Mama, usikuje, usijaribu kukuja. Nitapigia Roba simu aende akuja kwa kuniona tu, sio wewe." Nikamwambia, "Wewe ni mtoto wangu, lazima mimi nikuje." Akaniambia, "Ukikuja tutapitiana kwa njia, wewe unakuja na mimi narudi kwa nyumba." Nikamwambia, "Siku zimefika?" Akasema, "Hapana, zimebaki kama siku mbili ama tatu. Nimeenda tu scanning kucheki tu enyewe." Tukatengeneza chakula, tukamaliza. Roba akaenda vile alikuwa amesema. Roba akafika huko akanipigia simu, tukaongea na Mercy. Mercy akaniambia, "Mama, inaonekana kama nitalala hapa." Nikamwambia, "Kwani kumeendaje?" Akasema, "Hapana jali, mimi ni mtu mkubwa, nitakupigia simu." Nikamwambia, "Haya, vizuri." Ilifika saa 3 akanipigia simu tena. Akaniambia, "Mama, wameniwekea maji. Vile wameniwekea maji nasikia uchungu." Nikamwambia, "Ah, kwa nini? Wacha nikuje." Akasema, "Hata kama wameweka maji mimi nakuja." "Usikuje, usijaribu." Mimi nilinyamaza. Ikafika saa 10 ya usiku, nilimpigia simu, hakushika. Tena nikaongeza ingine, hakushika. Nikasikia kama roho yangu sasa imekataa. Nikanyamaza tu. Ikafika saa 11 nikapigia nani? Roba. Nikamwambia, "Roba, sister yako hajanipigia simu hata kidogo, na nimepika hajashika. Hata kama yeye ako kwa leba, kwa nini sister wasishike waniambie?" Roba alisikia jukumu ya kusema, "Mama, wacha nichukue pikipiki na kupeleka tu saa hii." Nilifika huko saa 11. Sister alituona akatoka haraka kwa rumu, akakuja kwa reception. Akaniambia, tukamwambia tunataka tuone Mercy. Akasema, "Mama, Mercy anashughulikiwa." Nikamwambia, "Anashughulikiwa namna gani? Si wache mwenyewe nimuone. Mimi ni mama." Akasema, "Hapana, usiende." Nikamwambia, "Mimi nataka nipige ripoti kwa kazi, mimi nirudi hapa." Akasema, "Mama, enda, hutafika Kangemi kabla sijakupigia simu." Mimi roho yangu ilitulia. Nikaona sawa sawa, labda mtoto wangu ako sawa. Nikaenda kazini, nikaongea na mbosi yangu. Nikamwambia, "Mimi sikai hapa, mimi naenda kuona mgonjwa." Na akaniambia, "Sawa, wewe utaenda tu." Saa kidogo naona simu ikatoka hosi tena. Inaniambia, "Ni wewe Jane?" Na mimi nasema, "Eh, mimi ndio Jane." Nilijibu huyo sister, "Kwani unaniuliza namna gani na mimi natoka hapo saa hii?" Akaniambia, "Jane, kuja Kenyatta haraka." Nilisikia hivyo nikamwambia, "Nakuja Kenyatta nini mbaya na mimi nimewacha mtoto mkisema mnamshughulikia?" Asi nikaanza safari. Nilianza tu safari saa hiyo. Nikapigia Roba simu nikamwambia, "Wamesema sister yako wamempeleka hosi Kenyatta. Kuja." Na yeye akasema, "Mimi hata kama umesema hivyo mimi narudi kwa hiyo hosi niulize." Aliuliza huko akamwambia, "Tumeshindikana, tuliona sister yako ameshindikana, tumepeleka wapi? Kenyatta." Yenyewe Roba akakuja akanichukua pikipiki na jamu ilikuwa imejaa kwa barabara. Na mimi roho yangu imekufa kabisa, nimeona hii jamu hata imeniletea maneno. Hii haitaki mimi nifike kwa mtoto wangu, labda kitu iko. Enyewe tulifika huko na walikuwa wanapiga tu simu. Na mimi naambia hawa, mimi nakuja niko. Vile nilifika wakakuona wakakuja. Mimi niliuliza sister, kwani kumeendaje? Na wewe uliniambia mnashughulikia Mercy. Akaniambia mama pole. Hakuniambia pole, aliniambia mama tunapeleka Mercy ICU. Nikamwambia tena imekuwa ICU. Mliniambia Kangemi mnamshughulikia. Nini mbaya? Hakunijibu. Ndio machozi ikaanza kutiririka hapo. Alichukua roba. Aliniuliza ni huyu ni nani? Mimi nasema huyu ni brother yake na mimi ndio mama yake. Mimi nikakaa chini. Walichukua roba wakampeleka kwa room. Mimi nafikiri labda anaenda kusign mtoto wangu aende theater. Kumbe wakaongea na roba. Mimi napigia tu nduru hapo chini. Mimi nalia tu. Mimi sijui. Mimi nikakaa huko. Niliona roba akaniambia mama twende kwa nyumba. Nikamwambia sitoki, sitoki. Nimeenda embassy hawakuniambia. Sikuonako mtoto wangu na hapa sitoki leo. Huya roba akanipembeleza. Nilitoka nikapanda pikipiki, lakini niliona tu machozi yenyewe inatoka tu. Nikafika kwa nyumba, sikuwa nimejua kitu yoyote. Sijaona mtoto wangu, sijamuona hata Kenyatta, na nimerudi kwa nyumba. Roba akanidanganya hivi tutarudi huko saa 10. Kumbe mi sijui. Mi nikapigia Mary simu, nikamwambia Mary, mama Mary, nataka enda Kenyatta, mtoto wangu wake Kenyatta. Mary ananiambia ngoja mimi nakuja. Mimi nikamngoja. Inafika saa 11. Mimi nikaangalia simuoni. Nikasimama kwa keti hivi. Nikaona Mary anateremka na kijana wamekuwa wawili. Sasa mimi nilishindwa nitafanya nini. Mary akakuja akakaa. Bila alikaa, nikamwambia na ukali. Kwani wewe nilikwambia namna gani? Mimi nilikwambia tunaenda Kenyatta na wewe unakaa. Na ananiambia Jeni kaa. Kaa tuongee. Nikamwambia hapana. Mimi sikai. Nimeonekana hapo iko maneno. Alafu ndio Mary, mama Mary akasema. Hata hakusema, yeye alinyamaza tu. Vile nilipika tu ndio nikasema mtoto wangu amebaki Kenyatta. Ndio Kashera akaanza tena kulia. Ndio nimejua mtoto wangu akakufa. Mimi nimeenda kuonea mtoto wangu Jiromo kama amelwaza na mtoto yako na mtoto yake. Kwa hayo mule nimenisikiliza, mtoto wangu alikufa kifo cha uchungu na sielewi. Ukuwe na mtoto atoke kwa nyumba kama ako sawa na upate kama ako maiti. Ni hayo tu, mbarikiwe, mniweke kwa maombi. Nimekuwa mdhaifu sana. Huyu mtoto wangu akitoka kazi lazima anipitie, lazima anibebee maziwa yangu, apatiane mboga yangu ndiye atoke. Niko na huzuni, niko na huzuni, mniweke kwa maombi. Nimebaki na msichana mmoja na vijana tatu. Mungu apitie kwa vijana wanikumbuke. Shauri nimebaki kama niko baba yao aliniwacha kama wako wadogo na nimewalea. Nimesema niko na sister, niko na sister, niko na vijana yangu. Ni hayo tu, mbarikiwe. Munzi kumba mkoye. Nyasaye amulinde. Nyasaye amulinde. Hali bayuzi imbula imukubyanu mvua imemnyeshea. Mkwe na hiyo roho. Mmetoka na nyinyi Nairobi. Mumenilinda. Mumenilinda. Mungu amubariki. Hata Marichoni mbarikiwe. Mbarikiwe. Hata kwa nyumba yenu mbarikiwe. Hata pasta mbarikiwe. Mmenilinda. Ni hayo tu. Mungu ambariki. Nyasaye amulinde. Jirani Nyasaye amulinde. Nyasaye amulinde. Amuhe bindu. Amulinde. Ni hayo tu, mbarikiwe. Mbasi mwami. Wandakosera kuwosi mumbezi mabasi. Wanda ndatamuka ling'ana nindi naka nindi malika. Ambere mabasi. Sikira munwa. Nyasaye amulinde. Basa Nyasaye amulinde. Nyasaye amulinde. Mayuthi. Nyasaye amulinde. Nyasaye amulinde.
Alivyotupenda.